Asanteni sana. Jina langu ni Barongo Badia, mimi ni mbunge wa Bomachoge Borabu kutoka Kisii County.
Na huyu jamaa unajua alikuja akaoa hapa, bibi yake ni kutoka pande hii. Nyinyi tunawashukuru sana wananchi wa Gitugi. Kijana wenu hapa ambaye ni Deputy Secretary General wetu hapa Zack Kinuthia, msalimie hivi. Asante sana, tunawashukuru kwa makaribisho yenu. Tunataka kuhakikishia tuko tayari kwenda mbele na mipango ya kufix nchi yetu ya Kenya. Nyinyi mumeona vile shida iko, vile wenzangu wamesema, wakati huu ni wakati wa kukaa pamoja, tuende mbele tukiwa pamoja. Wananchi, ninawaomba tafadhali, wakati wa kusajili kura, mchukue kura, muwe tayari, tupige kura, tubadilishe maisha yetu kwa kubadilisha uongozi wa nchi sahi. Mungu na awabariki na asante sana Mheshimiwa Gachagua.
Haya, tuko na cousin wetu kutoka Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Asante. Andũ a Gĩtũgi mũrĩega, Ngai no mwega na inda ciothe. Harambee! Kuna watu wa one term huku, Mathioya ni one term, Murang'a ni one term. Hebu tusikie tena harambee! Sisi tumekuja Mlima Kenya leo sababu wiki iliyopita ndugu yetu Riggy G na wamama wetu na watoto walishambuliwa wakiwa katika kanisa pale Othaya. Hapa Murang'a ninyi mmekuwa na mashujaa walipigania uhuru. Bildad Kaggia si alitoka hapa? Alipigania uhuru wa kwanza. Matiba na Rubia si walitoka hapa? Walipigania uhuru wa pili. Huo uhuru wanapeana nafasi kwa wewe kuabudu na uwe huru kuabudu Mungu wako. Sawa sawa? Ndio tuko hapa kusema hatutakubali zile haki za kibinadamu na kikatiba ambazo tumepewa na katiba yetu, watu wetu wadhulumiwa. Tuko pamoja jamani? Pia tumesema kule tunaenda mbele, twataka tutembee pamoja. Mumeona Kalonzo hapa, watu wa Ukambani wako hapa. Mumeona Matiang'i hapa, watu wa Kisii wako hapa. Wamalwa niko hapa na ndugu yangu Malala, tumetoka Ingo, watu wa Western wametuma salamu. Tumeamua ile barabara ya 202 ile Kibaki na Wamalwa walitembea na Ngilu wakaunda serikali. Wamalwa atatembea na huyu Riggy G, tutatembea na Kalonzo na Matiang'i na JB Muturi, tuunde serikali. Mtachunga mkono? Wangapi wanasema watachunga mkono? Mashujaa wetu walipigania uhuru na wakapigana na adui watatu: umaskini na njaa, upumbavu na magonjwa. Kama Ruto, wewe ni rais wa Kenya, ulipewa nafasi na hawa watu wa mlima na wa Kenya, na umeshindwa na umeharibu mambo ya afya, aende asiende? Kama ulipewa nafasi upigane na upumbavu, watu wetu wapate elimu, na umeshindwa na hiyo kazi, Bwana Ruto, uende usiende? Kama ulipewa nafasi uboreshe kilimo cha kahawa, majani chai na kila kitu, na umeshindwa, aende asiende? Jamani, wangapi wanasema Ruto aende? Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na ndugu yetu, our brother from hapa kwetu Embu, the Honorable Justin Bedan Muturi. Sema.